Bwana, dakika 90 zimemalizika. Manyara kule watu wanataka kuondoka na kipa.
Ya, ni kweli watu wanataka kuondoka na kipa na ni sehemu tu ya kutaka kujifichia. Na kwanza mimi nikwambie kitu kimoja. Ukiangalia ile mechi ya jana Manyara, walioumia sio wana Manyara.
Sio?
Sio wana Manyara. Walioumia sana sio Fountain Gate. Walioumia sana ni wale ambao walicheza dakika 3850 pale Babati pale na wakakosa matokeo. Na aliyewanyima matokeo ndo huyo huyo John Noble. Kwa hiyo wanaangalia uwiano. Kwa nini mechi tuliyokwenda kucheza sisi pale na Fountain Gate, goalkeeper alikuwa mwiba mkali, alitukatalia kwa dakika zote. Kwa nini alikuwa na kiwango kikubwa zaidi? Lakini kwa nini Yanga amekuwa na kiwango kibovu sana?
Unakubali kipa alikuwa na kiwango kibovu
kwenye mechi ile ya Simba?
Ya jana
Nakubali alikuwa na kiwango kikubwa mno.
mechi ya Simba.
Yaani miongoni mwa watu ambao waliwaraza na viatu siku hiyo Simba alikuwa ni pamoja na kipa. Sababu muda wote Simba alikuwa anaingia golini, lakini kila zikipelekwa hata pembeni na anayo. Lakini kwa siku ya jana kiwango chake kilikuwa kibovu. Lakini ubovu wa kiwango chake hiyo inatokea kwa wachezaji wote. Kuna mchezaji leo atakuwa na kiwango kibovu, leo atakuwa na kiwango kizuri. Kama umeucheza mpira utajua. Haya, kama unamhukumu Nobo kwa goli la kwanza alilotema mpira Clement Mzize akafunga. Labda tukuulize wewe, katika ardhi ya Tanzania, ligi ya NBC, goalkeeper bora na namba moja mpaka sasa hivi ni Diarra.
Yeah?
Kwa sababu ya uwezo aliokuwa nao Mpaka sasa hivi.
mpaka sasa hivi. Watu wanasema Kamara.
Hapana. Tunachokizungumza sisi ni namna ambavyo amekuwa na good performance toka alivyokuja.
Si ndo
Usizungumzie tu kwa huu msimu kwamba ana nani mbili sio ana nini ngapi. Nachozungumzia mimi sio zile clean sheet alizokuwa nazo nani Kamara, hapana.
Kamara.
Nachozungumza mimi ni ubora aliokuwa nao Diarra kwa muda mrefu sana, na amekuwa ni sehemu ya magolikipa wengi wanajifunza kutoka kwake. Umeelewa? Kitu ambacho nachokisema mimi, kama golikipa bora amewahi kupoteza goli kama lile pale, wewe kwa nini unamhukumu? Umefuatilia mchezo wa Yanga na Singida na Singida Black?
Singida.
Ulifuatilia hapo KMC? Diarra hajatema mpira so akamalizia.
Alifanya hivi.
Alifanya hivyo. Kwa nini unamhukumu Nobo kwa kutema mpira ule? Alafu vile vile kuna vitu lazima kwanza mviangalie. Ukimwangalia Kia Azizi Stefan katika upigaji wake wa faulo ni upigaji wa kipekee. Yaani Azizi amejitengenezea dunia ya pekee yake ya upigaji wa faulo. Ukiangalia ule mpira namna alivyoupiga, wataalamu tuliocheza mipira kama ile ya kufa enzi zetu tunasema ile ni cross ndizi. Yaani cross ndizi unauchota mpira kama unachota na kijiko cha kulia ubwabwa hivi. Kwa ule mpira ulikuwa kama umechotwa na kijiko cha kulia ubwabwa, ukaenda unazunguka, unazunguka, unakwenda kutua kwenye kichwa cha
Kwenye mikono.
Baby Face. Smiling Killer. Prince mwana mfalme Dube anapeleka ndosi, kipa ghafla anashangaa mpira uko mbele yake. Tena kwenye maeneo ambayo umedunda. Anaona yeye sio tabu. Anarudia michezo yake ile ile ya kutoa. Kwa sababu swala la kutoa kulianza hapo. Watu wamekurudishia nyuma mechi ya Simba pamoja na Tabora, wakati golikipa ni huyo huyo. Makosa aliyoyafanya. Watu wamekurudishia nyuma mechi ya Tabora na JKT. Makosa aliyoyafanya ni hayo hayo mara nyingi sana. Hayatofautiani sana. Kwa hiyo ukienda kumlaumu huyo golikipa kwa kuruhusu goli mbili za awali, imefanyika sabu, ameingia Parapanda, si ndio? Parapanda ameruhusu goli ngapi?
Goli mbili.
Sasa kama ameruhusu goli mbili, kwa nini unamhukumu huyo hapo?
Anasema walishatoka mchezoni. Tenje anasema
Yanga hii unatoka tu mchezoni muda wote. Wewe labda nikuulize. Umeona goli alilofunga Mzize, goli la pili? Lile goli wewe unalizungumzia?
Zuri.
Zuri. Ni goli ambalo wale watu wamefundishwa ukafundishika. Wale watu wamefundishwa namna ya kutoa pasi na kufunga.
Angalia namna ambavyo pasi inatoka inakwenda kwa Ikanga Lombo. Ikanga mwana wa Lombo anapiga vipasi. Na moja kati ya sifa ambazo anazo Ikanga Lombo ni mawinga wale ambao ni bora ni upeleke mpira ukatoke nje nikaupoteze, lakini niinue macho yangu nijue wapi napeleka mali ikafike salama. Ni tofauti na wale mawinga ambao wanakimbia mpaka wanapeleka mipira nje. Ni tofauti.
Akina nani?
Akina Kibu. Kibu anakwenda mpaka nje huko. Kwa hiyo ukimwangalia Ikangalombo ni mfano wa kuigwa. Ni winga ambaye anakwenda na anainua macho yake mali inakwenda wapi.
Wananchi wanasema
na namna ambavyo wamekuwa wanafundishwa wachezaji wa Yanga, wamekuwa wanafundishwa namna ya kutoa pasi upendo, akafunge mtu aliyoko kwenye nafasi. Ndio maana unamuona anayeongoza kwa idadi ya magoli pale Dar es Salaam Young Africans sio anayeongoza kwa upendo.
Kwa assist.
Anayeongoza kwa upendo ni baby face silence killer, si ndio? Ambaye ni Prince Dube. Ametoa pasi nyingi sana za ushindi wa magoli. Ndio mtu anayeongoza kwa Assist.
assist.
Kwa hiyo ukija kuangalia kwamba lile goli alilofunga Clement Mzize ni goli ambalo ni pasi ambazo zinatoka hapa na kwenda hapa na pewa mtu anafunga. Na namna ambavyo Clement Mzize amefunga, unatakiwa umpongeze kweli, ni mchezaji ambaye ana deserve kwenda kucheza kwenye timu hizo zinazomtaka kubwa barani Afrika.
Ameiva.
Anatakiwa kwenda kucheza kwenye Club World, vilabu bora duniani. Anatakiwa Clement akacheze. Angalia namna anavyopewa ile pasi. Anapeleka anakotagia kunguru chini kabisa huko, kiasi kwamba kipa hawezi kwenda. Lakini rudia kwenye mchezo uliochezwa Zanzibar, kuna watu wamepewa hapa na hapa, bana funga goli hilo hapo.
Mchezo gani bwana?
Hao watu wanatakiwa kufundishwa namna ya ufungaji.
Mchezo gani Zanzibar?
Simba sasa wanacheza?
Ulifuatilia?
Nilifuatilia na Stella Buchi, sasa nitawachekaje?
Mnyama ameshinda.
Ameshinda ndio. Yeye ameshinda.
Watanzania tumeshinda.
Ameshinda yeye na marefa wake wale wa mchongo.
Na marefa tena.
Hivyo ukiangalia lile goli kweli kabisa. Nakwambia tuendelee tu kushuhudia, tutaona vingi. Yaani VAR katika bara la Afrika. Mimi nawaambia tu hata TFF msijisumbue kuleta VAR hapa. Kwenye ligi yetu hii. Wala hata msijisumbue.
Kwa nini tena?
Msilete VAR hapa. VAR inasaidia nini sasa?
Mnamsaidia refa.
Unaona kabisa VAR anakuonyesha Kibu Denis kaingilia mchezo.
Hakuwa offside.
Alikuwa offside kampoteza Maboya.
Hakuwa offside.
Hakuwa offside. Si ndio? Ameingilia mchezo, naelewa maana kuingilia mchezo.
Sasa angekuwa offside akiingilia.
Nisikilize kwanza.
Tupe elimu, tupe elimu.
Golikipa alikuwa tayari kwa ajili ya kudaka ule mpira wa direct wa moja kwa moja. Lakini kabla hajaudaka ule mpira kashaingilia kati mchezo Kibu Denis kwa lengo la kumpoteza Maboya. Na kweli yule kipa kapotea mpira ukaingia ndani. Kwenye marejeo ya VAR anaonekana Kibu Denis katika sheria 11 15. Hiyo imezungumza namna ambavyo mchezaji ukiingilia mchezo.
Inasemaje?
Kwa hiyo lile pale inasema endapo mchezaji ataingilia mchezo hususan mpira wa direct kama ule na akamsababishia golikipa kapoteza mwelekeo, hiyo moja kwa moja ni offside.
Hata kama yeye hayupo kwenye offside.
Hata kama asio, hata kama nisikilize kwanza. Sawa, kama wanavyosema kwamba hata kama hayupo kwenye offside, lakini amekwenda kuinterfere. Sawa? Lakini ukimwangalia Kibu Denis na wenzake, VAR na kuonyesha watu watatu. Lakini wale watu watatu haikuwa tafsiri kwamba wako offside. Unamwona Kibu Denis anaingilia ule mchezo.
Haya, tukubaliane. Kibu alikuwa eneo la offside au hakuwa eneo la offside?
Alikuwa kwenye kuinterfere. Wewe elewa kwamba Kibu Denis ameingilia mchezo. Sheria hiyo imejieleza wazi kwamba mchezaji akiingilia mchezo kwa lengo la kwenda kumpoteza Maboya. Hujawahi kuona mpira unapigwa, sawa? Wakati unapigwa mpira direct hivi, katika wale watu uliopigwa ule mpira, unatokea wewe ambaye uko hivi unaangalia hivi, nyuma yangu kuna kipa. Ule mpira wakati mtu yule anayepiga anaulenga, anaupiga kwa ajili ya kuupiga kwangu mimi hapa usoni. Yule golikipa ananiangalia mimi. Alafu mimi nikikwepa hivi Ule mpira umepita tayari, huku nyuma kipa nimeshampoteza maboya, si ndio? Kwa hiyo hilo liko wazi kwamba golikipa alipotezwa maboya na Kibu Denis.
Sawa.
Tafsiri yake ni nini? Kwamba ile ilikuwa ni offside. Umeelewa?
Aha, kwa hiyo ile ilikuwa ni offside.
Yeah.
Ah. Sawa, watazamaji wetu hapo mtaenda mtatupitisha kwenye sheria kwa namna mnavyofahamu. Kizinga mmemsikia hapa, amezungumza mengi. Bwana, mechi inayofuata ni South Africa tarehe 27.
Yeah.
Mnyama anayetafuta fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho Afrika. Unamuona mnyama akitoboa?
Siwaoni wakitoboa.
Ha?
Siwaoni wakitoboa.
Semaji lao anasema wana Elie Mpanzu Kibisawala, sababu tosha ya kukutoboa.
Na hili nataka niwafundishe kitu. Watanzania pengine ili walijue na walifahamu. Tuna shida kwenye ligi yetu. Tuna shida kwenye utawala wetu. Shida tulizonazo sisi ni moja. Hatutaki kutumia taaluma tuliyokuwa nayo kwa lengo la kupata faida kwa hichi tunachokiendea. Mfano, ukiangalia Simba mara ya mwisho kucheza mchezo wa ligi ilikuwa lini?
Muda mrefu. Muda mrefu.
Ni muda mrefu sana. Simba kucheza mchezo wa shirikisho ni muda
Kabla ya kwenda kucheza na Masri.
ya Federation. Wameucheza muda kidogo,
Kabla ya kwenda kucheza na Masri kama wiki mbili.
wiki mbili. Sasa unapofanya hivyo, kwanza mchezaji anakuwa hana match fitness. Kwa hiyo Simba alitakiwa acheze mchezo kabla ya kukutana na hawa watu wa South Africa mara ya kwanza hapa.
Wamaru. Aha.
Alitakiwa acheze mchezo wa ligi ambapo Simba alitakiwa acheze tarehe 16 na JKT, lakini hakucheza, wamemwahirishia mechi. Simba anacheza mchezo. Angalia leo ni tarehe ngapi, tunakwenda mpaka tarehe 27. Aenda akacheze tena mchezo mwingine. Umeelewa? Hapa katikati hana mechi fitness. Hapo ndo tunapokwenda kufeli. Kwa hiyo unaona wachezaji mechi ya juzi hapa, unaweza kuona madhara yaliyowatokea kwa kutokucheza mechi za fitness, kutokucheza mechi, kutokutengeneza mechi fitness. Simba wanaenda kucheza mechi ile, wachezaji wengi wameumia umia. Unamwona Chamuka Rabuka kaumia. Ukimwangalia Jinchazi Aua kaumia. Si ndio? Wale wachezaji wameumia kwa sababu hawana mechi fitness.
Aha.
Unawapeleka kwenye mchezo mgumu kama huo. Kwa hiyo mimi niwaambie kitu kimoja. Kwa kuwa hamjacheza mchezo wowote wa ligi, wale waliowafanya msicheze mchezo wowote wa ligi wamewapoteza, mnaenda kufia huko South Africa. Na mkirudi hapa mnakuta kombe tumeshapita nalo.
Wana vipolo.
Hey.
Wana vipolo.
Weke pale juu.
Wana vipolo. Vipolo zao vitatu, vinne sasa hivi.
Vipolo vimekuwa vingapi?
Vinne hivi vinakaribia.
Aliyekuwa nacho ni tofauti na yule ambaye hana. Si umenielewa? Sisi sasa hivi mechi zetu tunacheza na tunacho. Wao wakirudi ligi imekwisha. Watabaki sisi tumekaa kwenye viti tunawaangalia wao kwa sababu bado mechi tatu.
Wao wanacheza sasa.
Sisi bado mechi tatu ligi imalizike. Tunacheza na Tanzania Prisons, tunacheza na Dodoma Jiji, tunacheza na Namungo. Kwa hiyo wana Yanga mlioko Mbeya, Kyela, sijui wapi huko, viunga vyote vya Mbeya, Sumbawanga, wanangu sana kutoka Mpanda pale, Katavi. Wote jiandaeni, andaeni usafiri wa kutosha, magari ya kutosha. Una chochote kitu wewe kiandaa ili Yanga ishinde pale Mbeya. Tunachotaka sisi Mbeya ni alama tatu.
Aha.
Watu wa Mpanda, watu wa Sumbawanga, Kyela, Mbeya kote huko. Mtakapofanikisha Yanga apate ushindi pale Mbeya, kazi yenu mtakuwa mmemaliza. Hizi mechi za Dar es Salaam zilizobaki mbili, tuachieni sisi wakulungwa hapa mjini.
Tamalizia.
Sisi tutamalizia, tutakutana na nyinyi kwenye paredi. Safari hii paredi tunamuomba injinia lianzie mikoani kwa sababu ubingwa tutakuwa tumeupata kwa tabu. Yaani tunafika kwenye ubingwa tumechoka vibaya mno.
Maamuzi bado hayajatoka.
Ya nini?
Maamuzi ya mchezo wa tarehe 8.
Ya kutoka wapi?
Kikao cha usuluhishi.
Mechi kesi iko kasi. Kasi kule sisi uhakika kuchukua pointi tatu tunao. Hey, wewe waone watu wameanza kuandaa na sheria kutoka Kenya huko.
Kasi huko.
Wewe lini ukawatafuta watu kutoka Kenya wanajua mpira watu hapo ulikuwaje?
Kasi hiyo.
Eh?
Kasi.
Wameenda kutafuta wanasheria wapeleke kasi huko.
Aha.
Wakati wao wamepeleka sheria, wamepeleka wanasheria kasi, sisi tushamaliza ligi huko.
Mbona wananchi mmejihakikishia sana ubingwa wakati mnajua kabisa jambo liko kwenye vikao?
Kwani wewe nikuulize, kwa nini tarehe 8 mechi haikuchezwa?
Tulishaliongea hilo.
Tulishaliongea. Kwa hiyo nataka nikwambie na ukawafikishia Watanzania wote.
Kwa sababu Kwa sababu mechi iliahirishwa.
Na kuambia na ukawafikishia Watanzania wote. Tuna shida hususan kwenye kukumbatia mahaba ya hivi vilabu vyetu. Sawa? Tunatakiwa wakati mwingine tuzungumze ukweli, kuambia wale watu wanaotusimamia sisi. Hata kama sisi ni maamuma, nyinyi ni maimamu. Imamu ni kiongozi, maamuma ni mtu aliyeko nyuma yake.
Aha.
Hata kama nyinyi ni viongozi wetu, sisi mnaotuongoza sio ng'ombe wala mbuzi, ni watu ambao tuna akili kama mlizokuwa nazo nyinyi. Hapa mnakotupeleka siko. Tunakopelekwa sisi siko. Kwa hiyo nendeni mkatuongoze, mkafuate sheria na taratibu za nchi, sheria na taratibu za mpira wa miguu. Mkipindisha mnakwenda kutumbisha. Kwa hiyo nikwambie, moja kati ya vitu ambavyo tunatakiwa kujivunia na kuomba dua sana ni pamoja na kumwombea dua Engineer Hersi, mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika. Yupo kwa ajili ya kuokoa mpira wa Tanzania na mpira wa Afrika. Kama wana Afrika wote kwa ujumla. Afrika kuna vibaba vingapi? Vijana wangapi? Majemedari wangapi? Anakuja kuchaguliwa kijana kutoka Tanzania. Wewe ufurahi, muombe dua Engineer Hersi. Moja kati ya viongozi ambao tumejaliwa Tanzania Finance, amekwenda kupata mpaka ofisi huko Morocco.
Tujivunie.
Kuna Waafrika wangapi wenye uwezo, wenye elimu, wenye nini? Lakini wamemuona huyu hapo kwamba ni jemedari, ni jabari, anaweza akasimama na kuwaongoza Wanaafrika.
Hapo hapo kwa Engineer Hersi.
Na amefanikiwa.
Hapo hapo kwa Engineer Hersi. Taarifa bwana ambazo hazijathibitishwa ni mtoto wa nyumbani kurejea nyumbani. Wewe umezipata hizi?
Mtoto wa nyumbani nani?
Mtoto wa nyumbani Failasufi.
Fei. Nataka nikwambie kitu na hichi ukawaambia Watanzania wajue. Sisi Watanzania tuna mambo matatu. Kama wewe sio Muislamu utakuwa Mkristo.
Aha.
Kama wewe sio Simba utakuwa Yanga.
Aha.
Kama wewe sio chama pinzani utakuwa chama tawala.
Aha.
Sio, umenielewa?
Ah.
Kwa hiyo Feisal Sufi ana mahaba yaliyopitiliza juu ya Dar es Salaam Young Africans. Mwenyewe napendaga kusema man ahaba shay'in min dhikri, mwenye mapenzi ya kutoka moyoni haua hajifiche hata siku moja. Tafsiri yake Fei Toto mimi namshuhudia kwa macho yangu akidondosha chozi, si unanielewa? Akilidondosha chozi pale Benjamin Mkapa, Yanga anacheza na Kagera. Ni mahaba yaliyopitiliza.
Failasufi.
Ukiona mwanadamu anatokwa na machozi hapa, jua moyo ndo unalia. Kwa hiyo Fei alikuwa analia kwa sababu ya mahaba, man ahaba shay'in min dhikri. Fei anaipenda Yanga. Fei Usishangae kumuona amerudi.
Anaipenda Yanga.
Ilikuwa ni tofauti kidogo ya mambo ya kifamilia yanazungumzika. Yana
Anazungumzika.
Kwa hiyo Fei akirudi atakuwa yuko nyumbani na atakuwa kwenye mikono salama.
Mnyama naye anamtaka.
Mnyama Siku zote ukiwa unalitaka jambo unakompea na Yanga, huwezi kulipata.
Anamtaka.
Yanga akilitaka jambo lake huwezi kulipata. Ndio maana unaona mchezaji yote anakotoka huko. Na nikwambie kitu kawaambie Tanzania. Yanga ndio timu pekee ambayo imefanya mpaka ligi yetu imekuwa kivutio kwa wachezaji wengi kutoka bara la Afrika. Zamani hatukuwa hivyo. Waafrika wengi sasa hivi wamekuwa wanavutiwa kuja kucheza hapa.
Sio kwa sababu ya Simba na Yanga.
Hapana. Yanga ndio wamesababisha kivutio.
Sio Simba na Yanga.
Waafrika wengi wamekuwa wanataka kuja hapa. Kwa mfano nikuulize wewe. Jonathan Sowah anasema ana ndoto baadaye aje kucheza Yanga. Jonathan Sowah wa Tanzania wamemuona wapi?
Medeama.
Medeama akiwa anacheza na nani?
Yanga.
Na Yanga. Na amekuwa anavutiwa na namna ambavyo Engineer Hersi amekuwa anafanya kazi yake vizuri. Anasema na mheshimu ni baba yake. Ni mtu mwenye ushauri. Engineer Hersi ni mtu ambaye na kuibia siri. Ni mtu ambaye anazungumza na kila mtu, kila mwenye rika. Saa hizi niseme nimpigie simu Engineer Hersi, anashika. Ni tofauti na watu ambao wamekuwa maarufu, unaweza ukampigia simu hapa ashiki.
Anaokota.
Lakini Engineer Hersi anapokea namba hata ikiwa ngeni. Na ni mwenzangu kijana wako hapa Kizinga JR kutoka Makumbusho, kapteni wa mashabiki. Unasemaje babangu? Unazungumza vizuri.
Unaulizia pale sakata Rafael Asufi.
Engineer Hersi anasema Kizinga kapteni, unafanya kazi iliyokuwa nzuri. Wewe na wenzako wa Simba wakina Mandala. Mandala ni mwehu huyo juu kwanza, japokuwa mimi namsimamia vizuri, lakini miongoni mwa mashabiki wa Simba ambao elimu hawana. Mnafanya kazi iliyokuwa bora, mnachangamsha mpira wetu, mnachangamsha katika utani uliokuwa wa hali ya juu. Endeleeni kufanya kazi yenu huku akitunasi akitusihi, lakini msivuke mipaka ya kuwatukana viongozi. Niambie, ni nani anaweza kukushauri hivyo? Mimi napokea ushauri kwa watu hawa, tukiwa mimi na Mandala, Ali Shabani Kamwe, sio umeelewa?
Ndio wawili.
Ali Shabani Kamwe, mbunifu wa taifa, anatukalisha chini, anatushauri, fanyeni kazi, mnafanya kazi nzuri, mnachangamsha, mnaboresha utani wa jadi, mbunifu wa taifa.
Bunifu wa taifa.
Lakini nendeni mkawe makini, msije mkawatukana viongozi, mtakuwa mnakosea sana. Tukamwambia tunashukuru, tunauchukua ujumbe huu, tunautia katika nafsi zetu. Umeona mapenzi yaliyo makubwa. Nenda kwa Ahmed Ally atakushauri. Ahmed Ally atakushauri. Mangungu msogelee tu, ukisogea tu pale gari imezima.
Ubaya ubwela. Ushawahi kwenda?
Mangungu. Na nione mimi nimevaa hivi. Hata kantia hata ngumi huyo.
Mzee wetu yule anashauri sana.
Mangungu akushauri wewe.
Anatoa ushauri kwa vijana.
Kwa hiyo wale ni miongoni mwa watu ambao na sisi tumewaambia tupo kwa ajili ya kukuombeni dua. Katika safari ya mwanadamu changamoto hazikosi. Utakuta na mtu ambaye hapendi unachokifanya. Kuna wengine wanakuambia Engineer Hersi aliwaahidi uwanja. Mpaka sasa hivi tunaona pale hamna kitu. Mmepigwa nyinyi. Tunamwambia sawa, kwani Engineer Hersi ameshaondoka madarakani?
Bado yupo.
Bado yupo, we haraka zako za nini?
Na ana mwaka zaidi.
Wakati wenye timu yetu sisi tupo na ana mwaka mmoja. Haraka zako za nini? Kila kitu kina utaratibu wake. Sio, umeelewa? Kwa hiyo tuwaambie kitu kimoja, tuna kila sababu ya kujivunia uwepo wa Engineer Hersi na viongozi wengine ambao wamesimama na sisi mashabiki na wanachama kuhakikisha kauli mbiu ni moja ya kutetea mpira na sheria zake na kanuni zake za nchi. Ndio maana tunasema kwamba hatuchezi. Tunaposema hatuchezi mchezo na Simba, tuna maana kubwa sana, sio kwamba tunawaogopa wala tunawahofia. Miongoni mwa matawi yetu yaliyokuwa bora zaidi katika ardhi ya Tanzania ni pamoja na Simba tawi.
Tawi lenu.
Miongoni mwa timu ambazo zimetupa alama nyingi sana ni pamoja na Simba.
Kihistoria.
Miongoni mwa timu ambazo zimemuuzia GSM sana mechi ni Simba. Achana na hao mnaosema wametuzia. Tukienda kuwapiga kwa uwezo wetu tunasema tumenunua kina Nobo. Shauri yenu. Lakini tunachosema sisi miongoni mwa watu ambao wametuzia sana pamoja na Simba. Hivi kuna mtu ambaye alifanya makosa na akatuhumiwa na viongozi wao kama Pinpin Camara?
Uza mechi.
Unakumbuka?
Aliitwa mara tatu.
Chama anapiga mpira akawa na wengi, akakwenda kutoa mpira ambao ulikuwa unaenda nje. Unakumbuka?
Akaitwa mara tatu.
Akarudisha, akampa Max.
Axim pia.
Dakika 86 Max anamwekea Kijili, Kijili anaweka ndani. Kuna mtu ambaye alikuwa ni golikipa wa hovyo kuwahi kutokea kwenye ligi yetu kuumiza nafsi za watu kama yeye. Achana na Nobo.
Kuna watu walipigwa,
Kila mwana Simba aliyekuwa anarudia ile mechi
walivyopigwa tano waliumia zaidi we.
waliumia zaidi, wataendelea kuumia zaidi kwa sababu mpira unahitaji uwekezaji. Usimuone GSM wanayanga tunampenda kutoka moyoni, ni kwa sababu anafanya vitu ambavyo inatakiwa vifanye. GSM anatia hela, wachezaji wanakuja, si ndio? GSM anatia hela, wachezaji wanakuja. GSM anafanya usajili wa maana, analeta wachezaji ambao tunawataka sisi. Leo hii unamuona Pacome Zouzoua anaumwa, ana injury. Leo hii Khalid Aucho ana injury, lakini huoni mapengo pale. Unaona kabisa wachezaji wanacheza na tunafanya vizuri, si ndio? Kwa hiyo sasa Ili wewe ufanye kazi yako iliyokuwa vizuri, lazima uinvest kwenye mpira, utie hela. Ndio maana unaona mpaka sasa hivi chochote anachokifanya GSM, sisi tuna support.
Hakuna mbambamba.
Mimi naweza nikasupport vinywaji vya GSM na sipati hata 100. Lakini kwa sababu ya kurudisha fadhila za GSM kwa namna ambavyo amehakikisha furaha zetu zinaendelea kuimarika na afya zetu kuimarika ni pamoja na hilo. Kwa hiyo mimi asinilipe chochote. Mimi niko tayari hata kuchukua maji yake yale GSM, sijui jiboost, sijui vitu gani vinywaji, nikazurura navyo mimi navitangaza katika dunia nzima. Na asinipe hata 100. Sababu furaha nayoipata mimi natosha.
Inakutosha.
Hey.
Bwana, zimebaki mechi chache sana kufunga msimu huu. Wewe ni influencer mkubwa kabisa wa Dar es Salaam Young Africans na una tagi la mashabiki wengi ambao wanakusikiliza na wanakufuatilia. Zungumza na mashabiki wa Yanga kwa mechi hizi chache zilizobaki.
Asante. Na nataka nizungumze na wewe shabiki. Kwanza nitumie nafasi hii kuwapongeza mashabiki wote ambao tumeshikamana kwa ajili ya msemaji wetu na alhamdulillah tumefanikiwa. Hii sio kwa maombi ya viongozi, ni kwetu sisi tuliamua binafsi yetu. Niwashukuru sana Mwalimu Yanga, Godi Yanga, K4 na wengine wote wakina Baraka Yanga kwa kazi kubwa, na pia hata Mchome Mapovu amefanya kazi kubwa sana. Wanasema Waswahili maendeleo hayana chama. Fanya kazi kubwa sana, ametembea na kikapu Babati pale kuhakikisha nakusanya zile 100 200. Tayari tunakwenda kulipa deni letu. Yes, pale TFF. Niwaambie tu kwamba kitu kimoja. Wewe mwana Yanga popote ulipo, hii Yanga unayoiona inakwenda kokote na kupa burudani na raha. Hii Yanga ambayo imekimbiwa tarehe 8. Hii Yanga Engineer Hersi na kuibia siri mimi. Simwambie mtu. Engineer Hersi anasuka Yanga ya bomu.
Yanga?
Yanga ya bomu. Ushawahi kuona lile bomu linalotokeaga Kongo? Moto ule unapita tu watu wanashangaa moto sijui umetokea wapi. Ndio bomu analokwenda kuliandaa engineer. Engineer analeta vitu. Hebu imagine kwamba huku winga ajua na Pacome Zouzoua. Winga una Pacome, winga una Max. Au winga una Pacome, winga una Ikangalombo. Juu pale una Mwana Soa. Chini huku una Fela Sufi Fei. Bado kuna chuma moja imetoka Ivory Coast, unafikiri masiara hayo. Tarehe 8 tulivyokimbia sisi tutakimbiwa mara mbili mfululizo. Kwa mwana Yanga popote ulipo, make sure kwamba unakata kadi yako ya wanachama. Ili tuwawezeshe viongozi wetu akina Engineer Hersi, GSM pale anapotoa na ongezewe na nguvu kidogo. Lipa ada yako hapo hapo. Ongeza. Kata kadi, lipa ada. Sisi hao.
Nyinyi hao.
Mimi nakwambia tunaweza hata tukanunua na ndugu zetu.
Bwana, shukrani sana Kizinga.
Bana, asante sana.